Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Lumen TV, nikukaribishe tena kwenye kipindi cha baraka kabisa kiitwacho Deliverance Time. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa kama nafasi ya upendeleo mimi na wewe mtazamaji wangu, ili tuweze kubarikiwa na ujumbe wa neno lake. Na jioni ya leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka sana kwa ajili yako mpendwa mtazamaji wangu. Uwe na uhakika Mungu aliyenituma niweze kukuhudumia atakuhudumia na atakubariki kupitia neno lake la uzima. Na kabla sijaendelea, wacha tumshukuru Mungu ili tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kipindi hiki cha baraka cha Deliverance Time. Asante kwa kuwa mtazamaji wangu mahali popote alipo anaenda kuguswa na kubarikiwa na ujumbe wa neno lako pamoja na maombi pale tunapohitimisha kipindi hiki. Ninakushukuru katika jina la Yesu kwa sababu Bwana uko tayari kutuhudumia mimi na mtazamaji wangu mahali popote alipo. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, kama ambavyo nimekwisha kukwambia, ninakukaribisha tena kwenye kipindi hiki cha baraka cha Deliverance Time. Ni kipindi ambacho Mungu ametupa kwa ajili yetu sisi sote ili aweze kugusa na kuyabariki maisha yetu. Na jioni ya leo Mungu amenipa ujumbe wa somo zuri sana litakalokusaidia wewe ambaye unalitazama jioni ya leo. Somo letu linasema hakuna utakachopoteza 2024. Hakuna utakachokipoteza mwaka 2024. Na leo tutakwenda kuangalia mambo haya kwa kina kidogo, ili mpendwa mtazamaji wangu usije ukapoteza chochote katika maisha yako katika mwaka huu 2024. Ninajua kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ametubariki kuwa navyo, na hata inapofika mwisho wa mwaka tunajikuta vingi tumevipoteza. Wengine tumepoteza wapendwa wetu, wengine tumepoteza kazi. Tulianza mwaka tukiwa na kazi, lakini katikati ya safari ya maisha unajikuta umepoteza kazi. Wengine ulikuwa na biashara nzuri, lakini changamoto zinaweza zikajitokeza hapo mbeleni pasipo kuzifahamu na zikaharibu hatima ya biashara yako, na hatimaye ukajikuta unamaliza mwaka pasipokuwa na hiyo biashara ambayo leo unamtukuza Mungu kwa hiyo biashara. Inawezekana unamwomba Mungu jambo lako lolote na Mungu akakujibu, lakini ukashangaa pale mwishoni hicho kitu ambacho Mungu amekubariki kuwa nacho usiweze kumaliza nacho safari ya mwaka mzima, miezi 12 ambayo Bwana ametupa. Na sasa tunaendelea, tuko katika mwezi wa Januari. Ndio maana Mungu amenituma nikwambie katika mwaka huu hakuna utakachokipoteza. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, wakati ninakwambia hakuna utakachokipoteza, kuna kitu cha muhimu sana ninataka nikusemeshe, na kitu chenyewe ni mambo ambayo yatakusaidia uweze kuyazingatia ili usipoteze chochote katika safari ya maisha ulionayo. Kuna mambo ya msingi ambayo unapaswa uyazingatie ili usipoteze chochote kwenye safari yako ya maisha. Kama umejipanga kwa jambo lako lolote, ili hilo jambo lisije likaondoka katika himaya yako, lisije likakupotea, naomba uzingatie mambo haya ya msingi ambayo nitakushirikisha ili usije ukapoteza kitu chochote kwenye safari ya maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, kumbuka maisha ni safari. Nilikuwepo hapa, nilikwambia wiki iliyopita kwamba maisha ni safari, lakini kuna mambo ya msingi sana katika safari yako, mpendwa mtumishi wa Mungu unayenisikiliza mahali popote ulipo, uweze kuyapata ili safari yako iweze kuwa na mafanikio mazuri. Na leo nimekuja kukwambia katika hiyo safari ya maisha uliokwisha kuianza katika mwaka huu wa 2024, nataka nikuhakikishie neno la Mungu linaniambia hakuna kitu ambacho utakipoteza kwenye safari yako mwaka 2024. Ngoja tuone neno la Mungu linasema nini katika jioni ya leo ambavyo Bwana ametubarikia kuweza kulitafakari. Tuangalie pamoja neno la Mungu toka kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 27 mstari ule wa 10 wa 22 mpaka 24. Matendo ya Mitume mlango ule wa 27 kuanzia mstari 22 mpaka 24. Naomba kama uko karibu na Biblia yako unaweza ukafungua pia Biblia yako mpendwa mtazamaji wangu, alafu tukasoma pamoja namna ambavyo Mungu atakusaidia. Angalia neno linasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 27 mstari wa 22 mpaka 24. Maneno ya Mungu anasema hivi: sasa nawapeni shauri Iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi ya mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, hakuna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Hili ni neno ambalo mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume, na wengi tunafahamu safari ya Paulo kuelekea Italy kuweza kukutana na Kaisaria. Na katika safari yake alikutana na changamoto nyingi sana. Alikutana na changamoto nyingi sana. Lakini Paulo anasimama na kuwaambia wasafiri wenzake waliopo pamoja nao katika ile merikebu, anawaambia wanaume, anawaambia sasa ninawasihi shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi ya mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Paulo anawaambia wasafiri wenzake aliyokuwa akisafiri nao, anawaambia hapana hata nafsi ya mmoja atakayepotea ila merikebu tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ambaye mimi ninamwabudu amemtuma malaika wake kunijulisha ya kwamba atatusaidia, na hakika haya tunayoyaona katika safari yetu hayatakwamisha safari. Maana yake hayatasababisha chochote ambacho tulicho nacho katika maisha yetu kikapotea. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama jioni ya leo kwamba hakuna utakachopoteza mwaka 2024, lakini zingatia jambo hili la msingi, zingatia mambo haya ya msingi. Na jioni ya leo nimekuletea mambo matatu ya msingi ambayo ninatamani ukayazingatie kwenye safari yako ya maisha, ili usije ukapoteza kitu chochote ambacho ni muhimu kwako. Iwe ni ndoa yako, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara yako, iwe ni familia yako, iwe ni watoto wako, chochote ambacho ni muhimu kwako kisije kikapotea. Na ndio maana Mungu amenituma nikwambie mwaka 2024 hakuna utakachokipoteza, ila zingatia haya yafuatayo. Jambo la kwanza, kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Ukizingatia kusudi la Mungu, angalia neno ambalo tumelisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 27 mstari wa 22 mpaka 24. Paulo anawaambia, kwa maana hapana hata nafsi ya mtu mmoja atakayepotea. Lakini kwa nini wasipotee? Kuna kusudi. Kuna kusudi la Mungu katikati yao. Kusudi la Mungu ndio linalozuia wao wasipotee. Angalia, tukiangalia mstari ule wa 24, anaeleza kusudi hilo ambalo linasababisha wasipotee. Anasema hivi, akaniambia usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisaria. Tena tazama, Mungu amekupa wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama alivyoniambia, kama nilivyoambiwa. Haya ni maneno ya Paulo mtumishi wa Mungu. Mtazamaji wangu unanitazama mahali popote, Paulo anawaambia yeye anamwamini Mungu kama alivyomwambia, lazima yatakuwa, lazima yatatokea, lazima yatafanyika. Mpendwa, nimekuja kukwambia hakuna kitakachopotea kwako mwaka 2024 ikiwa tu umelisimamia kusudi la Mungu. Kwa hiyo kumbe usije ukajikuta unapata hasara ya chochote katika maisha yako. Kitu kimojawapo cha kuzingatia ili usije ukapata hasara ni kusudi la Mungu. Nimeona watu wengi sana wameliacha kusudi la Mungu, na kwa sababu hiyo wamepata hasara. Wamepata hasara ya vitu walivyokuwa navyo, wamepata hasara ya maisha yao, wamepata hasara ya familia zao. Watu wengi sana. Angalia, Paulo anawaambia wenzake waliokuwa wakisafiri nao ya kwamba Mungu yule ninayesimama mbele yake nikimwabudu, huyo Mungu alichoniambia lazima atakitimiza. Kwa nini? Kusudi la Mungu aliwezi kuharibiwa na kitu chengine chochote. Kusudi la Mungu aliwezi kuvurugwa na kitu chengine chochote. Ndio maana nimekwambia mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, ili usipate hasara, usipoteze kitu chochote kwenye maisha yako ambacho ni muhimu kwako, simamia kusudi la Mungu. Simamia kusudi la Mungu.
Utaona Mungu akikusaidia, utaona Mungu akikutetea, utaona Mungu akikupigania, kwa sababu Mungu yuko karibu na yule ambaye amepandikiza kusudi lake ndani yake. Mungu alikuwa pamoja na Paulo kwa sababu Paulo alikuwa na kusudi la Mungu. Paulo alikuwa na kusudi la Mungu. Kitendo cha Paulo kuwa na kusudi la Mungu ilimpelekea Mungu kuhakikisha anamlinda Paulo na wote waliokuwa wakimzunguka. Kwa hiyo ndio maana Paulo anawaambia wenzake, wasafiri wenzake aliyokuwa akisafiri nao, wanaume msiogope, changamkeni. Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemtumikia, ambaye yeye amenipa nafasi ya kusimama mbele yake, hatahakikisha hakuna hata nafsi moja inayopotea katikati yetu. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia hakuna kitakachopotea kwenye maisha yako. Hakuna kitakachopotea katika mipango yako, ila tu simamia kusudi la Mungu. Kifo mwaka 2024 hakitakuweza. Mauti haitakukaribia. Hakutakuwa na tufani la namna yoyote litakalokuweza, ikiwa tu umelisimamia kusudi la Mungu. Ukilisimamia kusudi la Mungu, Mungu anasimama upande wako kukutetea na mambo yote yanayojizungusha katika maisha yako. Mimi sijui mpendwa mtazamaji wangu, unapita kwenye jambo la aina gani ama umepitia jambo la aina gani. Nataka nikuhakikishie, kitendo cha kuamua kusimamia kusudi la Mungu, uwe na uhakika Mungu ataingilia kati katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo hakutakuwepo na chochote kitakacholeta madhara katika maisha yako. Majeshi ya adui yanayofanya vita kuharibu maisha yako hayatakuweza, kwa sababu kusudi la Mungu litasimama kukutetea. Paulo pamoja na wasafiri wengine wote walipita kwenye changamoto kubwa sana wakiwa wanasafiri kuelekea Italy kwa njia ya merikebu. Lakini changamoto walizokutana nazo wakiwa baharini zilisababisha kabisa na ziliwapa uhakika kabisa hawatamaliza safari isipokuwa wote watakufa njiani. Lakini Paulo aliyekuwa na kusudi la Mungu lilisababisha kuwaponya watu wengine wote ndani ya ile merikebu. Nataka nikuhakikishie wewe baba uliyekubali kulisimamia kusudi la Mungu, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu aliyeweka kusudi lake ndani yako atasababisha familia yako ipone, atasababisha biashara yako ipone, atasababisha ndoa yako ipone. Ninakuhakikishia we mama ambaye umelisimamia kusudi la Mungu, Mungu hataacha familia yako ikaangamia, hataacha nyumba yako mapepo wakaendelea kutesa familia yako kwa namna yoyote ile. Nataka nikuhakikishie. Angalia neno linasema, ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu cha Warumi. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi mlango ule wa 6 mstari ule wa 11. Warumi mlango wa 6 mstari wa 11. Angalia neno linasema, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba katika mambo yote mabaya sisi tumekufa, lakini katika mambo yote yaliyo mema sisi ni hai. Ndio maana neno linasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa hai, kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba anapozungumza kwamba ninyi jihesabuni kuwa wafu katika dhambi, maana yake katika mambo yote mabaya sisi tumekufa. Maana yake kila jambo lililo baya halina uhai katika maisha yetu, halina nafasi katika maisha yetu. Maana yake dhambi na kazi zake zote hazitatuweza sisi tulio ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu ndiye aliyekufa juu ya dhambi, na kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi na anaishi katika neema ya Mungu, basi na sisi tumekufa juu ya dhambi. Kwa maana yake ni kwamba mauti inayotokana na dhambi haitatuweza, dhiki zinazotokana na dhambi hazitatuweza, mabaya yanayotokana na dhambi hayatatuweza. Maana yake yaliyo mema yote yanayotokana na Yesu Kristo, yanayoishi ndani yake Kristo Yesu, yanakuwepo na upande wetu pia.
Ndio maana neno linasema ninyi nanyi jihesabini kuwa ni wafu kwa dhambi, lakini walio hai katika Mungu kupitia Kristo Yesu. Maana yake baraka za kimungu zinakaa ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Mafanikio ya kimungu yanakaa ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana ninakwambia mwaka 2024 hakuna utakachokipoteza, kwa sababu uhai wa Yesu Kristo uliokufa dhidi ya mambo mabaya ambayo yalikuwa yakitesa maisha ya mwanadamu, ndio huo uhai wa Yesu Kristo unaoishi ndani yetu kutupa mambo mema yanayotokana na Mungu Baba aliye mbinguni. Nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wangu, Mungu amenituma nikwambie, hakuna utakachokipoteza. Hakuna utakachokipoteza mwaka 2024. Lakini lazima uzingatie jambo la kwanza ni kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ndio linaloleta uhai wa Yesu Kristo ndani yako. Kusudi la Mungu ndio linaloleta mafanikio ya kimungu ndani yako. Kusudi la Mungu ndio linaloleta hatima njema ndani yako. Kwa sababu hiyo hakutakuwepo na mauti inayotokana na kitu chochote ikagharimu maisha yako. Lakini ukiliacha kusudi la Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, uwe na uhakika, uwe na uhakika vitu vingi vitapotea katika maisha yako. Mambo mengi yataharibika katika maisha yako. Ngoja tuangalie jambo la pili. Ngoja tuangalie jambo la pili. Jambo la kwanza nimekwambia. Jambo la kwanza la kuzingatia nimekwambia kusudi la Mungu. Jambo la pili, imani. Jambo la pili, imani. Ukilizingatia kusudi la Mungu ukashika na imani, nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu na nitazama mahali popote, mwaka 2024 hutapoteza. We kijana ambaye unatamani kufunga ndoa, uwe na uhakika hutapoteza mwenza wako unayetamani kukutana naye. Hutapoteza binti unayenitazama. Hutapoteza wewe ambaye unatamani kufikia maono na malengo ulionayo, hutayapoteza. Nataka nikuhakikishie, watu wengi wana mipango mizuri, lakini mipango inaishia kupotea hewani. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu haliko ndani yao, imani haiko ndani yao. Ndio maana nimekuja kukwambia jambo la pili ni imani. Ngoja tuone kitabu cha Ayubu mlango ule wa 42. Tuangalie kitabu cha Ayubu mlango wa 42. Mpendwa mtazamaji wangu, ili Mungu apate kuyaponya na kuyabariki maisha yako, ili mwaka 2024 usipoteze kitu chochote katika maisha yako. Neno linasema kitabu cha Ayubu mlango ule wa 42 mstari wa 10. Mstari wa 10, neno Mungu linasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo mwanzo. Hili ni neno la Mungu linasema. Hili ni neno la Mungu linasema. Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu pale alipowaombea marafiki zake. Mpendwa mtazamaji wangu, ngoja nikueleweshe. Neno linasema Mungu alimpa Ayubu mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo mara baada ya kuombea marafiki zake. Kwa nini Biblia inasema baada ya Ayubu kuombea marafiki zake Mungu alimbariki mara mbili kuliko alivyokuwa navyo? Kwa sababu Ayubu, kitendo cha Biblia kusema aliwaombea, maana yake alitubu kwa ajili yao. Alitubu kwa ajili yao. Alipokuwa akitubu kwa ajili yao na kuomba rehema kwa ajili ya wale wote waliokuwa wanamsema vibaya, Mungu aliona imani ndani ya Ibrahim. Eti samani, ndani ya Ayubu. Mungu aliona imani ndani ya Ayubu. Kitendo cha Ayubu kuwaombea marafiki zake, Biblia inasema Mungu aliwabariki mara mbili, alimbariki Ayubu mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona imani ndani ya Ayubu. Huwezi kuwaombea watu wanaokusema vibaya. Angalia, alikuwa anajifanya ameokoka. Angalia, alikuwa anajifanya mtumishi wa Mungu. Kiko wapi leo? Mbona tumuoni Mungu wake? Maneno duniani yako mengi sana yanayozungumzwa kwa ajili yako, mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama. Lakini ukiinua imani yako na kumtazama Mungu, nataka nikwambie hakutakuwepo na kitu utakachokuwa umekipoteza. Hakutakuwepo na kitu utakachokuwa umekipoteza, kwa sababu imani inakupa neema ya kuvipata tena ulivyovipoteza. Ngoja nikwambie, katika maisha yangu niliwahi kupita kwenye changamoto kubwa sana, na hiyo changamoto ilinipelekea kupoteza vitu vingi vya thamani nilivyokuwa navyo, ikiwemo na nyumba.
Lakini kuna watu walifikiri kana kwamba ndio itakuwa mwisho wa maisha yangu. Kuna watu walifikiri itakuwa mwisho wa maisha yangu, na wengine walicheka na kufurahi sana. Lakini mimi niliwashangaa na kuwaonea huruma, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinanipa ujasiri, kinaniambia kama niliweza kujenga nyumba nzuri kama hii, basi nitaweza kujenga nyumba nyingine. Ayubu alikuwa anamwamini Mungu katikati ya mali alizokuwa nazo. Hakuwa anaamini mali kwamba ndio kila kitu katika maisha yake. Aliweka imani yake kwa Mungu kupitia mali alizokuwa nazo. Mpendwa, nataka nikwambie, ukiwa na imani hakutakuwepo na kitu utakachokipoteza. Uwe na uhakika mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, kitakacho kukusaidia kufanikiwa zaidi na jinsi ulivyofanikiwa sasa hivi ni imani. Kitakacho kusaidia kuwa tajiri kwa namna ambavyo unatamani kuwa tajiri ni imani. Kitakacho kusaidia kufika mahali unakotaka kufika ni imani. Na ndio maana ninakwambia mambo ya kuzingatia ili mwaka 2024 usije ukapoteza kitu chochote mbele yako. Mpendwa, nataka nikuhakikishie, inawezekana tukaanza vizuri Januari na ukaona furaha na ukamtukuza Mungu katika maisha yako, lakini hujui kitakachokukuta mwezi Machi, hujui kitakachokukuta mwezi wa 7. Lakini nataka nikuhakikishie, ukiwa na imani, hata kama hivyo ulivyo navyo vikapotea, Mungu atakurudishia mara mbili kuliko ulivyokuwa navyo. Ndio maana Ayubu anatuonyesha jinsi imani ilivyomsaidia, kwamba watu walipoona ya kwamba Ayubu amepoteza na maisha yake yameharibika, hakutakuwepo tena na hatima nyingine, kumbe Ayubu alikuwa amewekeza kwa Bwana kwa njia ya imani. Hakuwekeza kwa njia ya fedha, hakuwekeza kwa njia ya biashara, hakuwekeza kwa njia ya kazi. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, wewe unayefanya kazi, hata kama watainua namna yoyote katika eneo lako la kazini, watainua vita yoyote kwenye eneo lako la kazi na ukafukuzwa kazi, ukiwa na imani Mungu atakupa kazi nzuri kuliko hiyo ambayo hivi sasa unayo. Mungu atakupa biashara nzuri kuliko hiyo sasa ulionayo. Mungu atakupa mafanikio makubwa kuliko hayo sasa ulionayo. Lakini kitakachokusaidia ni imani. Kilichonisaidia mimi ni imani. Nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wangu, nilivyo navyo sasa hivi ni maradufu ya vile nilivyovipoteza miaka 6 iliyopita. Mpendwa mtazamaji wangu, uwe na uhakika, ukiwa na imani hakutakuwepo na kitu utakachokipoteza. Ukiwa na imani hakutakuwepo na kitu utakachokikosa. Ukiwa na imani hakutakuwepo na kitu kitakachokaa mbali na wewe. Ndio maana nimekwambia hakuna utakachokipoteza mbele ya imani. Kuna mambo ya kuzingatia, mojawapo ni imani. Wakati ule nikiwa ninapita kwenye majaribu makali na watu wakafikiri ya kwamba hatima yangu ndio imeishia hapo, kumbe Mungu alikuwa anajua kitu nilicho nacho. Akiniangalia anaona imani. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, nilivyo navyo sasa hivi ni vingi kuliko nilivyovipoteza mwanzoni. Mungu amenitajirisha maradufu. Kwanza amenipa magari, sio gari. Mpendwa mtazamaji wangu, haya ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Mambo ya msingi sana ya kuzingatia ili Mungu apate kukufanikisha kwenye safari ya maisha ulionayo, ili ufanikiwe katika hatua za maisha zozote unazoziendea mbele yako. Nataka nikuhakikishie kuna mambo ya kuzingatia. Kuna mambo ya kuzingatia, kwa sababu usipozingatia, mpendwa, unashangaa, utashangaa kila ulicho nacho leo hii utakipoteza. Kazi ya adui ni kuhakikisha anaharibu kila ulicho nacho, anavuruga kila ulicho nacho, anatapanya kila ulicho nacho. Lakini kazi yake Mungu ni kukufanyikisha, ni kukupa vyote unavyotaka. Na ndio maana nimekwambia hakuna utakachokipoteza isipokuwa unavyovitaka utavipata vingi zaidi kuliko hicho ulicho nacho leo hii. Mpendwa, uwe na uhakika. Mungu amenituma nikwambie hakuna utakachokipoteza mwaka 2024. Na ndio maana nimekuja kukwambia. Jambo la tatu, sala na sadaka. Mambo ya kuzingatia. Nimekuja kukwambia mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza nimekwambia kusudi la Mungu. Zingatia sana kusudi la Mungu. Usije ukalipuuza kusudi la Mungu alilolipanda ndani yako. Kusudi la Mungu ndilo litakalo kufanikisha kukuweka karibu na Mungu zaidi. Lakini jambo la pili nimekwambia imani. Imani ndio itakayokupa vyote unavyovitaka mbele yako. Hakuna kitu chochote kitakachokusaidia kupata unavyovitaka Lakini imani itakupa unavyovitaka. Lakini jambo la tatu, sala na sadaka. Sala na sadaka. Ngoja tuone kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, ili tuweze kuhitimisha hapo, tuende kumshukuru Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie Matendo ya Mitume mlango ule wa 10. Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 4. Matendo ya Mitume, mpendwa mtazamaji wangu, kama uko na Biblia, angalia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari ule wa 4. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 4, anasema hivi: akatazama, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ngoja nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, watu wengi wanapata shida sana ili eneo, wanapata shida sana. Kuna waombaji lakini wanalalamika sana, wanalalamika sana, mbona ninaomba lakini bado maisha yangu yanabaki kuwa vile vile. Mpendwa, maombi na sadaka ndio vinavyoleta majibu, sio maombi peke yake na wala sio sadaka peke yake. Maombi na sadaka. Biblia inazungumza katika lugha ya sala, sala na sadaka. Mungu anazungumza na mtumishi wake Kornelio, anamwambia Kornelio, sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka zako, sala zako na sadaka zako. Hakusema sadaka zako peke yake, na wala hakusema sala zako peke yake, sala zako peke yake. Amesema sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mpendwa, nimekuja kukwambia mambo ya kuzingatia ili usije ukapoteza kitu chochote kwenye maisha yako, kwenye safari ya maisha ulionayo katika mwaka 2024. Jambo la tatu, sala na sadaka. Fanya sala huku ukitoa na sadaka zako. Toa sadaka huku ukifanya na sala. Lakini ukifanya kimojawapo na kikawa kikubwa zaidi kuliko chengine, uwe na uhakika Mungu hatokupa ahadi aliyompa mtumishi wake Kornelio kwa kumwambia sadaka zako na sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka yote yaendane kwa pamoja. Kuna watu utakuta hawaendi makanisani, lakini kazi yao wao wakifatwa kuomba changia, wanachangia, lakini hana muda una ibada. Mpendwa unamtazamaji, unanitazama, nataka nikuhakikishie, na Mungu pia hana muda na fedha zako kama utake kwenda kanisani. Mungu hana muda na mali zako kama utake kumwabudu. Maana tabia ya watu wengi ya kutoa pesa na kufikiri pesa ndio inaoomba imekuwa ni changamoto ndani ya kanisa la leo. Watu hawana muda wa kwenda kwenye vipindi vya maombi makanisani. Watu hawana muda wa kwenda kwenye vipindi vya Bible study makanisani. Lakini wakishirikishwa kwa habari ya utoaji wanatoa. Lakini ukimwambia kwa habari ya kwenda kwenye maombi anakwambia sina muda. Na hata wengine wanafikiri wanaoomba ni walokole peke yao, kwamba wao hawana muda wa kuomba. Mpendwa mtazamaji wangu unanitazama, kumbuka Mungu anazungumza na Kornelio akimwambia sala zako na sadaka zako. Hakuzungumza sadaka peke yake, hakuzungumza sala peke yake, amemwambia sala na sadaka zako zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mpendwa, Mungu akikuangalia anakumbuka nini? Ili Mungu akukumbuke, lazima hivi viwili viendane pamoja. Lazima hivi viwili viendane pamoja. Angalia neno kutoka kitabu kile cha Isaya mlango wa 43. Ngoja tusome tuweze kuhitimisha hapo. Isaya 43. Tuangalie kitabu kile cha Isaya 43. Isaya 43. Ukisoma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, maandiko yanasema hivi katika mstari wa 6: unikumbushe na tuojeane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuojeane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mpendwa, neno hili linatimia kwake yule tu ambaye sala zake na sadaka zake zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Bwana.
Mtu huyu akisogea mbele za Mungu, akimwambia Mungu kumbuka kwa habari ya watoto wangu, akimwambia Mungu kumbuka kwa habari ya kazi yangu, akimwambia Mungu kumbuka kwa habari ya biashara yangu, akimwambia Mungu kumbuka kwa habari ya afya yangu, Mungu anamkumbuka. Kwa nini? Kwa sababu sala zake na sadaka zake zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Maanake Mungu anapotazama zile sala, anapotazama zile sadaka, anakumbuka na mahitaji ya mtu huyu. Kwa sababu hiyo Mungu anajidhihirisha na kujibu haja ya moyo wake. Kama anahitaji afya, anapokea afya. Kama anahitaji uponyaji, anapokea uponyaji. Chochote anachokitaka Mungu anamtendea, kwa sababu Mungu anamkumbuka. Na ndio maana Mungu alipomgeukia mtumishi wake Kornelio, anamwambia sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana na kuwa ukumbusho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamkumbuka. Mpendwa mtazamaji wangu, haya ni mambo ya kuzingatia ili katika mwaka huu wa 2024 usije ukapata hasara ya kupoteza ulivyo navyo, usije ukapata hasara ya kupoteza maisha yako, usije ukapata hasara ya vitu unavyovimiliki, ama usije ukawafanya familia yako ikapata hasara. Kuna watu hawana muda na Mungu, kuna watu hawana muda na ibada, lakini maisha yao ni matokeo ya familia kupata hasara. Maanake utakapokufa mapema kabla ya wakati wako, maanake familia imepata hasara. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mambo ya msingi ili usije ukapoteza chochote ulicho nacho, ikiwemo na nafsi yako. Usije ukaipoteza katika mazingira ambayo Mungu hakukusudia uipoteze nafsi yako. Mpendwa, Paulo anawaambia wasafiri wenzake aliokuwa akisafiri nao kwa njia ya merikebu, anasema Mungu ninayemtumikia amekuja kwangu kwa njia ya malaika, ameniambia uwe na ushujaa, uwe jasiri, kwa sababu hakuna hata nafsi moja kati ya hawa ulionao atakayepotea. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu lilisababisha hayo. Kwa nini? Kwa sababu imani ya Ibrahim ilisababisha hayo. Kwa nini? Kwa sababu sadaka na sala za Paulo zilisababisha haya. Sadaka na sala za Paulo zilisababisha wasipotee. Imani ya Paulo ilisababisha wasipotee. Lakini pia kusudi la Mungu lililoko ndani ya Paulo lilisababisha wasipotee. Bahari isiwameze, tufani lisiwamalize, lisichukue uhai wao. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote, kusudi la Mungu litakusaidia. Miezi isiharibu maisha yako, wiki zisiharibu maisha yako, siku zisiharibu maisha yako. Wanawala pepo ama shetani ama nguvu za giza au kuzimu wasiharibu miezi yako mbele yako, wasiharibu wiki zako mbele yako, wasiharibu siku zako mbele yako kwa namna yoyote, kwa sababu Mungu atasimama upande wako kukutetea kutokana na kusudi la Mungu ambalo umelishikilia, kutokana na imani ambayo umeishika, kutokana na sala na sadaka zako ambazo umekuwa ukizifanya kila siku na kumtolea Mungu kwa moyo ulio mkunjufu. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukushirikisha haya ili usije ukapata hasara ya kupoteza kitu chochote kwenye maisha yako. Neno linasema mimi ni Mungu niwafundishaye ili mpate faida. Mpendwa mtazamaji wangu, ninajua unaipenda familia yako, ninajua unaipenda kazi yako, ninajua unaipenda biashara yako. Nataka nikuhakikishie, Mungu amenituma nikwambie, hakuna utakachokipoteza, ila tu zingatia mambo haya matatu. Jambo la kwanza, kusudi la Mungu. Jambo la pili, imani. Jambo la tatu, lazima uzingatie kumtolea Mungu sadaka na kumfanyia Mungu sala. Maana neno linasema sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Maana yake Mungu anakukumbuka. Maana yake Mungu anajua unachokitaka. Maana yake Mungu anajua mwaka 2024 unahitaji mafanikio. Maana yake Mungu anajua mwaka 2024 unahitaji kufunga ndoa, we kijana unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa, we binti unataka kuolewa, unahitaji mafanikio, wewe unataka mafanikio. Ndio maana neno linasema sala zako na sadaka zako zimefika Juu mbinguni na kuwa ukumbusho. Maana hiyo neno linaposema nikumbusheni, maana yake anakukumbusha. Unaposogea kumkumbusha Mungu, Mungu anaweza kukukumbuka kwa sababu tu ameona sala zako, kwa sababu tu ameziona sadaka zako, lakini kwa sababu tu ameiona imani yako, lakini pia kuna kusudi lake unalitimiza kwenye maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, mambo haya matatu yatakusaidia mwaka 2024. Hutapata hasara ya kitu chochote kwenye maisha yako. Hutapata hasara katika ndoa yako, hutapata hasara kwa watoto wako, hutapata hasara kwa vyote ulivyo navyo. Mungu atavilinda na utajikuta unavuka navyo tena mwaka 2024 kwenda mwaka 2025. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wangu. Lakini siri ya mambo haya ni kupata ufalme wa mbinguni, na neno linasema njia pekee ya kupata ufalme wa mbinguni ni toba. Maana Biblia inasema katika maandiko matakatifu kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukitubu na kupokea ufalme wa mbinguni, ndipo haya mambo matatu yataweza kutekelezwa ndani ya nafsi yako. Jambo la kwanza, toba itakusaidia kuweka kusudi la Mungu ndani yako, lakini toba itakusaidia kukupa imani, lakini pia toba itakusaidia kukupa maelekezo ya jinsi gani unaweza kumtolea Mungu na kumfanyia Mungu sala kila siku kwenye maisha yako, na maisha yako yakabarikiwa. Mpendwa mtazamaji, wewe ambaye huko tayari unaweza kuambatana nami kusema sala hii itakayokusaidia jioni ya leo kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako yatakuwa yamepona kabisa na kufunguliwa. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako, nami nakuomba e Bwana, ponya maisha yangu na mkono wa giza. Nisaidie Bwana, nikutumikie wewe katika maisha yangu yote, kuanzia sasa na hata milele. Naomba neema yako ingie kwangu na kunipa kibali zaidi, ili nipate kuyaona mafanikio yanayotokana na wewe Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, Mungu nisaidie, nguvu zako zikapate kunisaidia niweze kudumu na kuishi kwenye wokovu huu. Ninakushukuru Baba kwa sababu imekwisha kuwa. Umeliondosha jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu na umeliandika jina langu kwenye kitabu kile cha uzima milele, kuanzia sasa na hata milele. Amen. Mtazamaji wangu, unaweza kuweka mkono wako mmoja kwenye kifua, alafu mkono wako mmoja ili niweze kukuombea. Mkono wako mmoja ukaunyoshea kwenye TV yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu, ninamweka mikononi mwako. Mwaka 2024 asije akapoteza kitu chochote kwenye maisha yake, iwe kwenye eneo lake la uchumi, iwe kwenye eneo lake la afya, iwe kwenye eneo lake la biashara, mahali popote ambapo Bwana anakuitia, ninakusihi Mungu ukapate kumsaidia. Mkono wa giza usiharibu maisha yake, ukapelekea akapata hasara ya kitu chochote ndani ya nyumba yake. Katika jina la Yesu ninamkemea pepo na yule yeyote mwenye kutaka kujaribu maisha yake, aliyesimama kinyume na kusudi la Mungu. Toka, achia maisha yake. Toka, achia kazi yake. Toka, achia biashara yake. Toka, achia ndoa yake. Katika jina la Yesu ninamwombea uponyaji na afya njema kwa yule ambaye anahitaji uponyaji. Katika jina la Yesu pokea uzima. Wewe ambaye unahitaji kupona, wewe ambaye unahitaji kufunguliwa, wewe ambaye unahitaji mkono wa Mungu guse maisha yako, pokea uzima katika jina la Yesu, na imekwisha kuwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, tukutane juma lijalo kwenye kipindi hiki hiki tena cha Deliverance Time. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka. Amen.